Hujambo mtazamaji wangu, leo kwenye dawati letu la ripoti ni kuhusiana na hisia mseto baada ya uenezaji wa hashtag ya kukemea utekaji nyara ambayo kwa muda sasa imevuma mitandaoni ya kijamii. Visa za utekaji nyara ziliripotiwa kwa wingi tangu mwezi Juni baada ya kuanzishwa kwa maandamano na kizazi cha Gen Z. Za hivi karibuni zikiripotiwa kuhusishwa na uenezaji wa picha kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaaminika ni picha yake Rais William Ruto. Siku chache kabla ya kusherehekea Krismasi, Billy Mwangi kutoka Embu, Peter Muteti kutoka Uthiru, Bernard Kavuli kutoka Ngong walitekwa nyara. Juhudi za familia na Wakenya kwa jumla za kutaka kujua walioko zikapiga mwamba, na ndiposa Wakenya wakaanza uvumi wa Ed abduction kwenye mitandao ya kijamii. Hashtag hii ikakamata umakini wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Mnamo tarehe 27, Gachagua akiwa kwenye makazi yake ya Mathira alifumbulia Wakenya fumbo la utekaji nyara.
This administration. And if this unit is not dismantled, we'll be giving the name of the building and the full names of that officer and his cousin in this administration. And these people are not answerable to the Inspector General of Police. Your guess is as good as mine as to who is the commander of that unit. Let me emphasize that killing our children will not quell the anger of the Kenyan people.
Baada ya dokezo la Gachagua kuhusu ni nani hasa anayetekeleza ukatili huu kama ambavyo nimekuchezeshea kwenye kipande cha video, Wakenya kwenye mitandao ya kijamii hawakubaki nyuma kufumbua fumbo la ni nani hasa huyu Abel Kibet ambaye anaongoza utekaji nyara kulingana na naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua. Kupitia mitandaoni ya kijamii hasa Twitter, waandishi tofauti walichapisha maoni yao. Nikinukuu Ali Nur Mohamed, baada ya utafiti wake wa kibinafsi alichapisha, "Abel Kimtai Kibet, the fraud investigator, DCI and a cousin to Immigration PS Julius Bitok, is abduction squad leader that former Deputy President Gachagua was talking about." Mwingine hapa alichapisha utafiti wake huku akiambatanisha na picha za Abel Kibet, nikinukuu, "We urge all citizens of Republic of Kenya to be vigilant and arrest Abel Kimtai Bitok, a senior regime abductor." Kisha akachapisha picha zake Abel Kimtai Bitok. Tukisalia kwenye suala la utekaji nyara, kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa KIMANI ICHUNGW'AH, kwa maoni yangu kibinafsi, anaelewa kwa umakini jinsi utekaji nyara unavyotekelezwa, sababu kuu zake na ni nani hao wanaotekeleza. Kwa njia isiyo ya moja kwa moja, anaonekana kuunga mkono utekaji nyara. Hii ni kwa mujibu wa chapisho la kuaminika kwenye Twitter, nikinukuu, "National Assembly Majority Leader KIMANI ICHUNGW'AH and Minority Leader Junet Mohamed on Friday, 27 December, called on DCI to arrest individuals who abuse online platform, including those who circulate doctored image of leaders in coffin." Swali tata ni wako wapi Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli? Ama huenda ikawa utekaji nyara huu ni mkakati wa serikali ya kukandamiza uhuru wa Wakenya wa kujieleza.